Tisa. Nyinyi mnamuona wapi mtuhumiwa?
Kajisunda huko ndani kwa watoto wake. Nyui kimya.
Yaani yule ajisunde, ajifiche, lakini leo ndio mwisho leo. Yaani leo mwisho wa uchai wake humu ndani.
Nilisahau mjomba Tumbo. Vipi mke wako anaendeleaje?
Afai, jishikilie. Maneno yako kifedhuli haya.
Sasa mimi kosa langu nini? Mimi nimekuuliza Joyce Oo anaendeleaje? Maana alibebwa mzobe mzobe.
Sasa kama hujui kitu usiulize. Nini unalopoka lopoka wewe?
Sasa unalopoka ovyo, si useme, au si unajua kinachomtatiza mkeo? Si useme. Yaani mpaka tuumize kichwa kuuliza maswali kichwani kwetu.
Shida amegundulika ni mjamzito.
Toba.
Baba unasemaje?
Ndio jiandae sasa kuwa kaka mkubwa. Huo ndezi wako ukome sasa. Fala.
Hiyo kali. Hiyo kali.
Kali kweli Nyamigulu. Si ulikuwa unataka ndoa ijibu? Sasa ndio umeshajipa sasa.
Shikamoo.
Awe dada, mtoto unamkosa yule. Yule ukifanya masiala unamkosa. Yaani sasa hivi kutwa nzima yeye anashinda uani tu.
We bibie. Bibie.
Shangazi.
Sijamaliza, acha ujinga.
Nini?
Kweli hauko sawa.
Twende. On mood. Action.
We bibie. Bibie. Unaenda wapi? Njoo hapa. Hichi kikao kinatuhusu watu wote hapa. Njoo hapa. Babu yako analeta maamuzi leo hapa.
We dada, ndio ulivyoambiwa. Yaani wewe baada umuite mtoto umnyengenyenge ukae naye ili ajichanganye na watu, lakini wewe ndio kutwa una kazi ya kumdidimiza maneno isomuhusu.
Shauri yake. Lakini leo mtu anaachwa leo. We bibie. Bibie.
Shangazi. Hebu mwacheni mwenzenu huyo apendi babu amuone yuko vile.
Sasa kwa vile kitu gani cha kuficha? Mimba naye anafichwa. Kwanza mama yake tayari ashamchoma. Pembe la ng'ombe lile.
Jamani. Hebu tafadhali. Hichi kikao cha leo kiko tofauti na jinsi ambavyo nyinyi mnafikiria. Hakifanani na vikao vyote ambavyo vimewahi kufanyika humu ndani. Tafadhali. Na hali ya baba ni kama mnavyoiona. Anaumwa. Tutulie, tusubiri anakuja kusema nini. Nawaomba sana.